Yep. By the way, unaitwa nani?
By the way, mimi naitwa Wycliffe.
Wycliffe. Na jina moja kama kuku.
Ndio, unajua hata hivyo nilizaliwa mwenyewe nyumbani. So
Hauna mabrother ama sister?
Hapana, mimi naishi kama mimi.
Mwenyewe hivyo. Natakiwa ukioa bibi sasa mzae watoto wengi,
Ni kweli.
mfanye ukoo. Maana ukioa mwenyewe hivi ukifa, unajua sasa hapo maisha yenyu yameisha hivi.
Ni kweli.
Mtoto mmoja ni shida, takiwa unazaa watoto wengi. Sasa umeoa?
Ah, mimi bado niko single. Muhaho umejaa ndani.
Mbona uko single?
Kwa sababu
Hauna mtu yeyote, yani hata demu hivi ama msichana mwenye unasema huyu nikipata huyu sasa nitatulia?
Kwa kweli ndio na plan, but kulingana na hali ya sasa hivi huwezi leta mtoto wa watu umpee matumbo, so unaelewa.
Kwa hiyo natakiwa umpe nini?
Nafaa akija apate huko stand pako poa nini, so unaelewa.
Ah, kwa hiyo inatakiwa ukioa uwe umejipanga.
Huwa umejipanga. Kitu ya kwanza ukuwa umelima hata jembe moja. Ukuwa uko na sehemu hata wife wako anaweza weka vitunguu huko nyumbani nini. Naona na kama hauna haileti muhaho.
Kwa unamaanisha watu wenye wanaishi mjini wamepanga na wako na wake. Kwa hiyo unamaanisha kwamba wao hawako, tuseme yani hawako vizuri ama unamaanisha nini? Maana ukisema eti mjini hakuna shamba, mjini ni kununua tu, kani kila kitu ni ya kununua. Kila kitu tuseme hata nyumba unalipa, so unaishi hivyo. Kwa hiyo unataka kumaanisha mtu mwenye anaishi mjini yani asioe ama unawashauri unamaanisha nini?
Unajua kulingana pia na maisha ya huko mjini, ukiangalia mboga ziko chini sana. Ukiangalia kama managu, huku kwetu managu ya 30 utakula mpaka uziache, lakini ukienda mjini kuna utofauti kidogo. Unaweza pata mboga ya huko ni kidogo, kwa maana mfano huko mjini hakuna kazi ngumu ngumu. Ukienda ununue huko mayai tray na managu na ugali kidogo, unaona hiyo hata unaweza kula wiki 3.
Mjini. Sasa wewe umeshasema kijijini ndio vitu ziko mingi na pesa ni kidogo. Mjini hayo managu umesema kijijini unaweza nunua managu ya 20, ya 30 mengi. Si umemaanisha hivyo? Mjini ukinunua ya 30 tuseme hiyo kama una watu wengi unaishi nayo mjini huko, mandugu wamekutembelea, haiwezi tosha. Lazima ununue kama ya 100 ama 150.
150.
Maisha mjini unamaanisha ni magumu.
Ni magumu.
Kwa hiyo kama ni magumu, ni magumu mjini, unamaanisha mtu achana na wewe jamaa. Unamaanisha hivi kijana mwenye ako mjini na hana bibi, unamshaurije aoe ama?
Mimi kitu ambacho namshauri mtu ako mjini, kitu afanye ajaribu kutafuta do na kununua place anaweza kuwa analima. Unaona?
Anunue ploti unamaanisha?
Yeah, anunue plot. Kwa maana ukipiga mahesabu ile hela ambayo unaenda kununua mboga kila siku, unaweza pata mfano umepata hela, umekula leo nyama nini, useme hivi acha tukule mwezi mzima managu, huo mwezi unakuja upate ile pesa yenye mlikuwa mna save mkule nyama nini, starehe mweke kando, alafu mnunue plot. After mmenunua plot ndio mkuwe mna nani, mnajua venye mna sort out.
Okay. Unajua kwamba kuna watu wanatoka kijijini ushago wanaenda mjini, wanaacha plot, lakini wanasema ngoja tuende kuishi mjini. Ameshindwa kulima, akaona ah, hapana, ngoja niende kutafuta maisha mjini. Unajua unaweza kuwa uko ushago, ndugu yako ako town, maisha ni mazuri, unaanza kutamani mjini, uende mjini huko. Unaona?
Hiyo nayo ni
Kwa hiyo nikuulize wewe, kama wewe ukiambiwa uishi mjini na Ushago, unaweza chagua wapi?
Mimi kwa kweli kulingana hata na venye nimekaa hapa, bora mjini.
Wewe ushai kuishi mjini na sasa uko kijijini. Ushai kuishi mjini. Sasa hiyo maisha najua kama umeishi mjini na kijijini kuna vile umewahi kuona different ama hujai kuishi mjini?
Nimeishi mjini.
Maisha ya mjini na kijijini ni maisha gani mazuri?
By the way, so nasikia kuna utofauti ushago na town. Nasikia inaitwa town.
Hayo ni majina tu.
Lakini kuna utofauti. Unajua town unaweza toka hapa useme acha niingie huko mara moja nitengenezewe chips mayai nzuri. Lakini humu vijijini saa hii tukisema hata tutoke hapa tuende huko, hakuna mtu mwenye anatengeneza saa hii chips mayai mpaka tuende town, unaona? Ndio maana unapata watu wa town saa zingine wako na afya ingine nzuri nzuri, unaona?
Na maana unakuta mtu ameenda town alikuwa na mwili mbaya, akifika huko akikamo hivi unakuta ako different, amenenepa.
Yani sema kwani jamaa alienda hali ikakuaje huko, unapata kuna vitu anapata kwa muda ambao unafaa.
Na sasa Unamaanisha kwamba kijijini hamna watu ambao wananona ambao wanakula vizuri?
Hapa kijijini labda upate mtu yani ako na mwili sasa, hapo unapata ugali ni mingi, unaona?
Sasa ni mwili sasa. Si hata yule akienda mjini anarudi kama amenawili amenona hivi, si ni mwili?
Unajua acha, unajua kitu ya kwanza mjini free, kitu ya kwanza kitu unataka kwa muda unaipata.
Ama kuna mwili ya kijijini na mwili ya town? Kama una acha kwanza ni hapo, kitu unataka kwa muda unaipata.
Hivi acha nikuulize.
Tuseme ni nini huwezi pata hapa kijijini yenye ukihitaji kwa haraka, useme sasa uko na pesa uhitaji, alafu ikose kama nini?
Sahii tukisema hapa tuletewe matunda,
Matunda.
haiwezi kuja. Unaona hata place tumekaa ni ieleweki.
Kwa hiyo unamaanisha town vitu ni vingi.
Lakini mapochopocho ni mengi. Kama hivyo tungekuwa tumekaa hapa one two one two, unasikia mtu kama huyu jamaa alikuwa, for example, alikuwa tuna matikitiki, unasikia anasema hoya nichangie mwanangu, si unajua tena, inakuwa amefanyaje, tushapata kitu ambacho tulikuwa tunahitaji. Lakini hapa inakuwa kama ni changamoto kwenye maisha.
Mwanangu na mambo sana. Kwa hiyo unasema mjini ni pazuri kuliko ushago. Kwa hiyo unashauri watu tuende mjini kutafuta hela,
Watu tuende mjini.
tuende kutafuta mabene.
Kwa maana wanasemaga, unajua ukikaa hapo kwetu kama mimi ukae hapo eti mambo ya boda boda, utasave lini do?
Na mbona wanasemanga bodi iko na pesa?
Boda ina pesa kozi, unaweza peleka mtu, mfano umempeleka Florence huko, mtu ameenda ako na doo zake, amekukalisha huko, sikia anakwambia hey, ile chakula nilikununulia salt hapo mambo, upate una mafuta tena.
Ulimwambia sasa mtu kama huyo, wewe hujamwambia kununulia chakula, atawezaje? Anaanza aje kukwambia eti kata hizo pesa nimekununulia chakula kwa nini, kwa transport?
Unajua kuna watu wengine wako na ile kuonea mtu, unaona, anasema sasa hata nikimwonea hakuna penye atanipeleka.
Wewe mtu amesha kufanya hivyo?
Mimi kwa upande wangu
Hujawahi
nimewahi, nimeipeleka mtu Rongo.
kufanyia hivyo? Rongo na ni mbali.
E, alikuwa mama e, na lami tu kufika huko nikasikia ule mama ananiambia hey, ile pesa nilikuwa nayo sijui nimeweka wapi, sijui nimesahau nyumbani. Tukarudi mpaka nyumbani tena. E, alikuwa amesahau ID. Tena kufika huko tena akaniambia hey, sijui ile pesa tena nimesahau na tumechoma mafuta mara mbili mbili. Eh. Ule mama kumwambia basi fanya mchakato nipate doo yangu, hakunipa hata shilingi moja.
Shilingi.
Ikabidi tu nitoke hivyo tu polepole, napita Migori, saa hizo niko na njaa. Unakuja pikipiki za watu, si unaelewa. Na mtu credit lipa lipa, inakuwa sio kweli.
Ah, pole sana kijana, haina tatizo, ila hayo yote hizo ndio changamoto za maisha. Ila unaambiaje sasa vijana Wenzako ambao mnalingana, tuseme sisi ni rika moja tunalingana, unawaambiaje?
Mimi kitu ambacho nawaambia, kitu unaona inaweza kusaidia kwenye maisha yako ili utoboe, kifanye, lakini kenye unaona hata ufanye huwezi toboa, achana nayo. Lakini kitu unaona ina fit, hiyo iko poa sana.
Acha nichukue sawa.
Sasa ndo hivyo.
Okay, sawa, wamesha kuelewa. Fanya vizuri. Sawa, mwenye umetazama hii video usisahau kusubscribe, kucomment na kushare ili uweze kupata video zingine ambazo tupo hapa. Nawapenda sana watu wetu.